Mume mgonjwa ameshaanza kupatiwa nini tamaa tayari. Kuna jamaa ambaye bwana, wewe endeleza endeleza, lakini mimi nipo. Sasa mke anajifanya analia analia, hata uje mkishatoka kuzika, wallahi njaa, uji anakunywa, anaanza kucheka, wengine na karata wanacheza. Ingekuwa kuna kufaana kama tunafaana duniani, wote tungekuwa tunakubali, maana ile kampani ya kuanzia primary mpaka sijui usichana mpaka uvulana mpaka watu tungekuwa tunajilaza wote kaburini mmoja, tufe pamoja, tuzikwe pamoja, tu tunapiga stori pamoja, lakini hakuna aliye tayari. Usifanye mchezo na kheri yako. Mnanielewa vizuri? Usifanye mchezo na kheri yako. Siku zinakwenda, ibada zetu na muda wetu ni mdogo. Angalia yako yatakakunufaisha, lakini usiache kufanya kheri kwa kukatazwa na mtu. Fanya kheri yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndiye aliyeamuru watu wafanye kheri. Hata kama ni mimi shekhe nakwambia usifanye hivyo, mimi nahukumiwa kama utakavyohukumiwa wewe. Tuache mchezo na akhera, kila mmoja ajiandalie akhera. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo turjauna, wote mtarejeshwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Iogopeni siku hiyo. Lakini shekhe bana akiniona tanunia, hasa nikikununia wewe ndio inakuwaje sasa? Ukienda nyumbani kwako huli, usiku ukiingia usingizi hauji, sikujidanganya tu. Kwa hiyo haya nimeyasema kwa kuyakatakata tu, lakini kimsingi hotuba ya Sheikh Msafiri nimejazia hapo, tuone kwamba nia ndiyo kitu muhimu. Unafanya kwa ajili gani? Basi kama kuna mtu anafanya jambo hili kwa kutaka kumridhisha shekhe wake, kumridhisha imamu wake, ni bora aache. Utakwenda kuanzisha mzozo wa bure huko, bwana mimi nilitoa, lakini usilitoa ili imamu wako akusifie kwamba unatoa sana. Kina Abubakar walikuwa wanatoa siri, hakuna anayejua, mpaka wamekufa malofa. Kina Omar wamekufa malofa kwa ajili ya nini? Ya Uislamu. Kwa hiyo na sisi tuangalie zama tulizonazo. Asubuhi unaamka na imani, unashinda na ukafiri. Unalala na imani, unaamka na ukafiri. Umesema uongo, unasema uongo, unateta, unasengenya, unadhulumu. Riba zimekuwa nyingi siku hizi, mambo ya ajabu chungu mzima. Sasa sisi ni binadamu, tuna wajibu wa kuambiana mambo kama haya kwa lengo la kuwekana sawa, lengo ifikie hatua na sisi kwa utashi wake Mwenyezi Mungu, kama tunafanya vyema, Mungu atutangaze miongoni mwa waliofanya wema katika zama zetu. Hilo ndio jambo la msingi, lakini mambo mengine yote tuachane nayo. Ninakuombeni, nilisema kila msikiti nikienda nitasema, nimesema. Maana kuna dhana nyingine siku mtu ukiamua kufunguka inaonekana Sheikh simekuja, alikuwa na mpango na sisi. Sio si anasema pale. Yaani ni sisi kabisa. Nimesema haya, nitasema kila mahala kwamba hakikisheni watu wa Madina, kwa kuwa tuko Madina, muhakikishe mnawatafutia watu kheri, muwahamasishe watu kwenye kheri. Wewe unayeamuru kheri ukaihamasisha na watu wakifanya kheri, utapata thawabu za kuhamasisha, na wale ikilazimika kulipwa katika malipo yao vile vile unashare nao. Kwa hiyo ninaomba hili lizingatiwe, nitasema sana, nitasema sana kwa jambo hili mpaka tuhakikishe wote tuna katika mstari mmoja. Baada ya kusema haya, ni kuombe Sheikh Alfani. Mambo tena hayo wanasema wakubwa. Alhamdulillah, leo tarehe 4 mwezi wa pili.
Wa Masjid Madina, mzunguko wa kwanza katika awamu ya nne. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aibariki awamu hii tufanikiwe zaidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aondoe zile ghila katika nafsi zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu athibitishe umoja wetu na kupendana kwetu na ushirikiano wetu udumu katika kufanikisha jambo lake. Leo hii siku ya Jumapili tunaanza na Masjid Istiqama, wao wamechangia shilingi 86,000,
Takbir.
Rahmani shilingi 76,000, Nurul Huda 104,000, Taqwa shilingi 50,000, Masjid Mufti Issa Shaaban Simba 154,000, Qadiria 58,500, Mu'min shilingi 50,000, Madina shilingi 80,000, ofisi ya mtaa shilingi 6,000.
Takbir. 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 Takbir.
Kwa hiyo jumla ninakabidhi leo hii shilingi 664,500. Ukijumlisha na sadaka qiyam, nimeona shekhe hapa amefanya kamchezo fulani hivi, watu wakawa wanacheka, lakini kimeleta mambo. Shilingi 11,000 zimepatikana kwenye sadaka za nini? Za qiyam. Kwa hiyo imekuwa shilingi 674,500. Ninakabidhi kwa niaba ya uongozi na mkabidhi, na naomba msikiti huu umekatiwa maji. Huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili, msikiti hauna maji. Hivi na nyinyi waumini wa hapa majumbani kwenu maji imekatwa? Na waumini wa hapa majumbani kwenu maji imekatwa? Inakuwaje nyumba ya Mwenyezi Mungu huduma za maji zisitishwe? Ni kweli Mwenyezi Mungu haturuzuku? Tunadaiwa shilingi ngapi Sheikh?
Kwa 139,000 na faini 100,000 kama na 49.
Natoa amri ili shughuli zingine ziendelee. Katika fedha hiyo jikopesheni na pesa hiyo, kesho mkalipe maji ili huduma zingine zifanye nini? Ziendelee. Na katika mpango mwingine hiyo hela tutaiuliza. Umeelewa vizuri? Mkalipie maji. Hapa kulikuwa kuna project ya kutengeneza tofali, sijui kwa ajili ya, tumekuja hapo kuangalia kukagua, tumekuta hakuna lililofanyika katika maendeleo. Sasa baadaye tunasikia maji yalikatwa. Sasa kalipeni maji, pesa hiyo andikeni kwamba mnadaiwa shilingi 100,000 na ngapi na 40, sawa, mtazirudisha, lakini huduma za mambo mengine ziendelee inshallah. Sheikh, tafadhali.